Munaendelea vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo? Sogea karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mnamo siku ya Ijumaa tarehe 21, aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati aliweza kukata roho, yani aliweza kuaga dunia baada ya kulazwa kwenye chumba cha wagonjwa wa hali mahututi, yani ICU kwa kipindi cha wiki nzima. Familia yake imekwisha sema kwamba wataanza mara moja juhudi za kupanga tarehe ya maziko. Pamoja na kabla ya tarehe ya maziko, familia hiyo imeweza kusema kwamba wataenda waketi chini, wazungumze, waone kama wataelewana, waweze kufanyia mwili wake Wafula Chebukati ukaguzi, waufanyie kitu ambacho kinaitwa upasuaji, yani postmortem, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanabaini kitu ambacho kiliweza kusababisha mpendwa wao kuaga dunia. Lakini kipindi ambapo taarifa za Wafula Chebukati ziliweza kutolewa kwamba ameweza kuaga dunia, kitu ambacho kimeweza kushangaza Wakenya ama kitu ambacho kimeweza kushangaza taifa nzima la Kenya na hata nchi jirani, na kitu ambacho kimeweza kushangaza William Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza, ni jinsi ambavyo Wakenya wameweza kufurahia kifo chake Wafula Chebukati. Of course kuna wale ambao mtaniambia kwamba sisi sote tunaelekea mahala ambapo Wafula Chebukati ameelekea, hatujakataa. Lakini kitu ambacho kimeweza kushangaza serikali ni pale ambapo Wakenya wanafurahia na kusherehekea kifo chake Wafula Chebukati. Na mimi sijaweza kufurahia, hapana, I'm just reporting what Kenyans are saying. Nimeweza kuona wengine wakisema kwamba sherehe itaanzia sijui ni Isiolo, Mandera, iende Wajir, iishie upande wa Western. Na ndugu yangu kutoka upande wa Kisii, Rogers Kakasungura, I think mnamjua, aliweza kunasa video na maoni ya wananchi wa Kisii kuhusiana na yale ambayo walikuwa nayo baada ya Wafula Chebukati kuweza kuaga dunia. Kidogo tu tuweze kusikia taarifa kutoka upande wa Kisii, maoni ya Wakenya mbalimbali, alafu niweze kurudi nizungumze kile ambacho mtoto wake Wafula Chebukati ameweza kukijibu baada ya kuweza kuona Wakenya wakishangilia kwenye mitandao ya kijamii kuhusu na kifo chake Wafula Chebukati.
Tunaongea kuhusu kifo cha Chebukati. Chebukati ni mtu ambaye tunakumbuka alikuwa amesimamia election. Kwa sasa hivi tumesikia ameaga dunia kwa vile amekuwa amefanya uongozi mbaya, na Mungu wa juu halali hiyo uongozi mbaya ndiyo ilifanya hata Mungu akamchukua. Asanteni.
Kwa kukumbuka mambo ya Chebukati, Chebukati ndiye amefanya tumeteseka hapa Kenya. Juu ya uongozi mbaya alitupea mpaka saa hii tumeteseka Kenya.
Mimi ningependa kumkumbuka Chebukati, ngalao alifanyia Wakenya vibaya kwa kutangaza matangazo ambayo Wakenya hawakufurahia, lakini tumempatia pole familia yao, lakini pia tunaweza kumkumbuka kwa miaka iliyopita. Alifanya uongozi vizuri kwa miaka iliyopita, lakini kwa mwisho mwisho akakosea Wakenya, lakini tumempa pole, alale mahali pema peponi.
Mimi nasema kwa maoni yangu na vile naona, Chebukati alifanya kazi yake, lakini kama alifanya ambaye akatangaza uongo vile wenzetu wamesema, sisi hatujui tu kwa IEBC, lakini Mungu anajua. Na kenye tunasema, unajua mtu akisahaga hata kama alifanya maovu, alifanya mazuri, kama alienda akaongea na Mungu, Mungu akamsamea makosa yake, yeye ndio anajua na Mungu. Sisi kama mwanadamu hatuwezi kumhukumu kwa sababu yale yote alitenda, yeye ndiye alijua kama alifanya ukweli ama alifanya uongo, yeye anajua. Kenye tunasema mwenye alikuwa anamchukia kama Chebukati amelala, amelala sasa. Hata Biblia inasema ya kwamba kama mtu alikuwa hai na akafanya mabaya na alikuwa na yale yote alikuwa ndani yake, akifa anaenda naye.
Sisi tunasema wale walikuwa wanamchukia ama wale walikuwa na mkosoa, hiyo imeshaisha. Wacha tuangalie maisha mbele, na tunasema wenye wamechaguliwa kwa IEBC, wale wanataka kuchaguliwa wafanye mazuri yale yanaweza furahisha watu, wasifanye yale yanafanya watu mioyo yao ambaye inasumbuka juu ya yale wanaongea. Hivyo Chebukati yenye amemaliza, Mungu anajua na yeye, sio hatuwezi tukamhukumu. Nimemalizia hapo, asante.
Kuaga dunia kwa Chebukati, hiyo naomba sana ni furaha yangu. Wakati ametusumbua sana kutoka nyuma, ambayo alikuwa anaibia Raila Amolo Odinga kura. Mi naomba sana, hiyo ni ukweli, wacha tangulie, hata sisi tunaenda hapo chini. Chebukati, naomba lala salama, endeni salama. Hata mimi nitakufuata.
Majina yangu ni Livingstone Aminga kutoka hapa hivi Kisii. Nakubali na kusema kifo ya Chebukati huenda itaingiliana na maisha yenye alitutengenezea sisi kama Wanakenya tunateseka, na ye mwenyewe huenda ni hiyo laana zetu zimemweka mahali pema peponi.
Chebukati ametufanyia madharau ingine yenye hatuwezi ambia mtu. Utaeleza aje? Chebukati, wewe ni mtu aina gani? Chebukati, who is Chebukati? Unajua mimi hata nikionanga Chebukati nasikianga tumbo inachoma. Nikiona hiyo kipara ya Chebukati inafanyanga tumbo yangu, yani nikiona kipara ya Chebukati ninafikiria sasa ndiye amefika kuniangamiza. Lakini pesa ujue inaishanga. Lakini maisha ya watoto wako na wajukuu wako wote wataanguka stroke.
Nina imani kwamba umeweza kufuatilia kile ambacho nimeweza kuwaelezea hapo, wapenzi watazamaji. So baada ya Wakenya mbalimbali, sio Wakisii peke yake, baada ya Wakenya kwenye mitandao ya kijamii kuweza kuzungumza kuhusiana na taarifa hizo, mtoto wa Wafula Chebukati, lastborn, kwa lugha ya Kiswahili anaitwa kifunga mimba ama kitinda mimba, aliweza kujitokeza na kuwaomba Wakenya kwamba wapee familia yao wakati waomboleze Wafula Chebukati. Namba 2, huyu mtoto akaweza kuomba privacy, yani Wakenya wasije wakaingilia masuala ya familia yao. Namba 3, huyu mtoto akaweza kusema kwamba nashangazwa mbona Wakenya wanafurahia kwamba baba yake ameweza kuaga dunia kipindi ambapo Wafula Chebukati alikuwa anasimamia ukweli. Unajua hadi wa leo kuna Wakenya ambao wanaamini kwamba Wafula Chebukati aliweza kukarabati uchaguzi wa mwaka 2022 pamoja na ule uchaguzi wa mwaka 2017. Na Wakenya waliweza kusema kwamba maovu ama malipo ya muovu ni kifo. Na kitendo hicho inaonekana kwamba kijaweza kumfurahisha mtoto wa Wafula Chebukati, na huyu mtoto kitinda mimba, mkipenda kifunga mimba, last born, akaweza kujitokeza na kupitisha ujumbe kama huu.
By the way, sijafurahi vile Wakenya wana react kwa social media kuhusu baba yetu Chebukati. Mimi ni kitu inatuuma sana kama familia. Alafu nyinyi Wakenya mnafanya mzaha na mambo ya kifo. Naomba tu Wakenya muache hiyo kwa sababu ni kitu mbaya mnafanya. Mzee wetu hakuna pesa amewahi kula, na yeye alifanya kazi yake na heshima, na kila kitu alikuwa anafanya alifanya kama mzee wa heshima, kwa sababu yeye si mtu wa hapendi uongo, na yeye hakukuwa mtu corrupted. Kwa hivyo hizi vitu mnafanya online mnatucheka kama familia, si mzuri. Naomba tu mtupatie ample time ili tuweze kulia mzee wetu na tuweze kumuomboleza hii wakati. Si kitu mzuri mnatufanyia, na mimi ni kijana wake, last born, na hii kitu mnatufanyia kama familia sijafurahi, na naomba tu mtupatie time ili tuweze kulia mzee wetu kwa njia ya heshima. Na hii kitu mnatufanyia ni kitu inatuumiza sana roho, kwa sababu mzee amekuwa mgonjwa kwa muda mrefu na tumekuwa tukiwa tu na yeye hapa nyumbani na akalemewa, tukampeleka hospitali, lakini ameweza kutuacha. Na msituchekelee, chukua tu hii wakati mtushike mkono ili tuweze kuomboleza mzee kwa njia ya heshima, kwa sababu alisaidia hii nchi. Hii nchi ameitoa mbali kwa uamuzi yenye alifanya, na alikuwa kazi, kwa sababu yeye si mtu corrupted, na yeye hakukuwa mtu mwenye anapenda kona kona, alikuwa mtu very straight. Na vile tu mnaona president ametutumia rambirambi zake, na viongozi wote tunasema ni asante kwa hii wakati mgumu, na tuko na wakati mgumu kweli kama familia, lakini msitucheke, tupatieni ample time na tuheshimu tu, msitucheke. Tunaona tu online vile mnatufanya na inatuuma sana, na ni siku ya huzuni sana kwetu kama familia. Yaani hata sijui niseme aje, lakini imetuuma sana. Mzee tutakumiss, lakini roho yangu inaniuma sana vile mnatufanya.
Kama wewe ni mgeni mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3 ukajiandikishe kama mwanafamilia wa Kenyan Media kwa kupiga subscription, kulike video pamoja na kushare content hii kuelekea kwa grupu 1 2 3, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo. Usije ukachelewa mpenzi mtazamaji kwa kuweza kujiunga na familia ya Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Ukiweza kuona Wakenya wamechukua hatua ya kusherehekea kifo cha Wafula Chebukati, jua kwamba kuna mahala ambapo hawakuweza kufurahishwa. Number one, wale wakaka ama wale akina baba ambao nilikuwekea ukawasikia, walikuwa na sababu ambazo ni nyingi sana. Sababu ya kwanza ambayo iliwafanya wao kuweza kusherehekea kifo cha Wafula Chebukati, nasema eti kwamba Wafula Chebukati aliweza kuhitilafiana na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2022. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wanasema kwamba Wafula Chebukati aliweza kuiba uchaguzi wa mwaka 2022 and that is the reason as to why wao hawaoni sababu ya kuweza kumwomboleza Wafula Chebukati licha ya mtoto wake Wafula Chebukati kusema kwamba wanataka kabisa familia yao iweze kupewa heshima kipindi hichi wanapomuomboleza mpendwa wao ambaye ni baba yao Wafula Chebukati. Ninajua mpaka serikali imeweza kujua kwamba Wakenya wanasherehekea kifo chake Wafula Chebukati. William Ruto ni mtumizi wa online, kwa hivyo ashajua kwamba Wakenya wanafurahia. Hata yeye ameweza kushangaa kikosi cha Wakenya ambacho anaongoza, mtu anafariki wanasherehekea. I think sasa hivi ndio William Ruto ameweza kugundua true characters za Wakenya. So nimeweza kukwambia sababu kubwa ambayo inafanya wananchi kuweza kusherehekea, wanasema kwamba aliweza kuhitilafiana na uchaguzi wa mwaka 2022. Number 2 ni kile ambacho Wakenya wanasema hivi, eti Wafula Chebukati yeye ndiye aliweza kusababisha wanapitia mateso. Haya mateso yote, hizi changamoto ambazo wanapitia katika taifa letu la Kenya, Chebukati ndiye aliweza kuleta. Mfano, wameweza kuzungumza masuala na insecurity, wameweza kusema masuala na abductions, high taxations, threats from our leaders, corruption pamoja na mambo mengine. Wanasema kwamba mtu ambaye aliweza kuchangia hayo yote ni Wafula Chebukati, and that is the reason as to why they are happy about his death. Sio mimi nimezungumza, I think nilikuwekea hiyo kanda ukaweza kusikiliza. Mpenzi mtazamaji, even Raila Odinga took some time to mourn Wafula Chebukati. Wafula aliaga asubuhi sana ya kuamkia siku ya Ijumaa tarehe 21. Raila Odinga akakuja kutoa taarifa yake kuhusu ama akakuja kutoa salamu zake za rambirambi kuelekea kwa familia ya Wafula Chebukati mwendo wa saa 3 usiku siku ya Ijumaa. Na Raila Odinga aliweza kusema kwamba former Prime Minister Raila Odinga has passed his condolence to the family of late Wafula Chebukati, former chair of Independent Electoral and Boundaries Commission. Raila passed his condolences and sympathy for the loss of son, father, husband and a breadwinner. Nikiweza kunukuu Raila Odinga kutokana na taarifa ambazo ziliweza kutolewa na msemaji wake Dennis Onyango zilisema kwamba times like this are never easy and no amount of word and assurance of solidarity can ever fill the void left, but that is all we can offer. My thoughts are with the entire family, the widow Mama Mary, sons Jonathan and Emmanuel at these difficult times. So wapenzi watazamaji, Wafula Chebukati aliweza kuaga dunia akiwa na miaka 63. Ladies and gentlemen, wacha tu niweza kukuuliza hivi, je, unaona Wakenya waliweza kufanya vizuri kusherehekea kifo chake Wafula Chebukati ama walifanya vibaya? Kwa niaba ya kituo cha Kenyan Media, mimi kila ambacho ninawaomba uweze kumsamehe Wafula Chebukati endapo aliweza kukosea, muweze kumsamehe, muache aweze kupumzika salama. Na sababu nyingine ambayo inafanya wananchi mpaka wanakasirika na Wafula Chebukati, kuna yule ambaye alikuwa anaitwa Chris Msando. Aliaga dunia, mwili wake ukapatikana kwa msitu, mkono ulikuwa umenyofolewa na mkono ule ukaenda kutumika kufungua servers za IEBC 2017. So I think those are the three issues ambazo zinafanya wananchi wanasherehekea kifo chake Wafula Chebukati. Na ninakumbuka kipindi cha mazishi yake mke wa Chris Msando aliweza kusema vizuri kwamba mtu ambaye alikuwa anaitwa Chris Msando asije akawaacha wale ambao waliweza kuhusika kwenye maafa ya Chris Msando, asije akawaacha wapumzike salama, asije akawaacha kabisa, awatese kabisa.
I don't know where to start. I don't know what to tell you because I have why, why, why? And as my sister-in-law Pamela said, we sing the national anthem and we say, justice.
Be our shield and defender.
Come on, what do we say? Justice? Kenyans, let justice be our shield and defender.
Be our shield.
It is wrong. It is not fair. Look at the babies. My oldest is 10. If I include Jacob, my oldest is 17. And our youngest baby with Christopher is 2 years old. Are you happy? Because I know you're watching. May you not have peace. And vengeance is of the Lord. Na Mungu atatupigania. Wakenya, tusimame imara. Chris's death will not go in vain. Tumekataa.
God bless you. See you in the next video. Asanteni sana.